Sawa. Mayai, tumalize na hii sasa. Kesho Simba anaingia kwenye mchezo wake wa kwanza wa shirikisho. Tupe tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho.
Ni moja kati ya mechi ambayo ni ngumu, ni moja kati ya mechi ngumu na ni ngumu kwa sababu ndio mechi ya kwanza. Kuna faida ya kucheza katika uwanja wa nyumbani, lakini kwa Simba jinsi ambavyo katika mechi za ligi zilizopita imeonekana kutokuwa vizuri katika nafasi ya kumalizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa na mtihani. Mwalimu Pablo anatakiwa kuingia na proper strategy, kwa sababu tumeona sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu hata katika hizo mechi ambazo Simba amekuwa anacheza sio kwamba perform, wana perform, wanatengeneza nafasi, lakini kumalizia ndio imeonekana kuwa na changamoto. Kwa hiyo inategemea sasa na approach ambayo atakayoingia nayo mwalimu kesho, kama itafanikiwa ndio inaweza ikawa starting point ya kuirejesha Simba ile ya msimu uliopita, lakini kama haitafanikiwa strategy atakayoingia nayo, bado wataendelea kuwa na changamoto, na hasa kuzingatia baada ya mechi hiyo watakuwa na mechi mbili za away, kitu ambacho ukishinda katika mechi za nyumbani ndio huwa strategy ya kwanza ya mafanikio kwa vilabu vyote. Kila klabu huwa inapanga kushinda katika uwanja wa nyumbani, alafu ndo baadaye inaangalia mechi za away zitakuwaje. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ngumu kwa sababu mwalimu bado yupo kwenye majaribio ya mfumo, na kuna baadhi ya wachezaji, mchezaji kama vile Kibu Dennis ambaye ameonekana kuwa na madhara makubwa kwenye safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini hata kuwepo katika mechi ya kesho. Kwa hiyo ni miongoni mwa madhara ambayo wanaweza Simba kuyapata kwa kutokuwepo kwa wachezaji. Ndio wako wengi ambao hawatakuwepo, lakini kwa Kibu Dennis nafikiri anaweza kawa na madhara yake ya kutokuwepo yanaweza kuwa ni makubwa zaidi.
Mimosa, ukiwatazama kwa viwango vyao wanaweza kumsumbua Simba.
ASEC Mimosa ni timu kubwa, ni timu kubwa, ni timu ambayo ndio imefanikiwa kuliko timu zote katika ligi ya Ivory Coast. Imeshatoa makombe mara nyingi na ina rekodi za kuishawahi kucheza. Nakumbuka miaka ya nyuma huko rekodi yao ukiangalia kwenye profile yao, hiyo ndio timu duniani ambayo ilishawahi kucheza mechi zaidi ya nafikiri 180 bila kufungwa hata moja. Nenda kaangalia kwenye rekodi. Miongoni mwa timu ambazo zina rekodi, yani wanapenda kuweka rekodi. Hata kocha alikuwa anazungumza, kocha yule ni Mfaransa, alikuwa anazungumzia rekodi, yani kuweka rekodi. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa wanavitumia kumotivate wachezaji kuweza kupambana ili kuweka rekodi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kiwango cha ushindani. Kwa hiyo kwa Simba kwa namna yoyote ni lazima wawaheshimu. Sidhani kama wataingia na open play, yani kucheza moja kwa moja. Lazima wawaheshimu, kuweka hata holding midfielder wale kama kina Mkude kwa ajili ya kulinda huku wakipeleka mashambulizi. Lakini wakisema wacheze open play, sidhani kama inaweza kuwa ni approach sahihi katika mechi ya kesho.
Mwisho kabisa, tumeona Mo Dewji amesisitiza sana mashabiki kuweza kufika kwa wingi. Hii reaction ina maana gani?
Of course ni kitu ambacho kinaonekana, yani anajua thamani ya washabiki. Na ndio sababu hata katika kipindi kile Simba inafanya vizuri, moja kati ya kitu ambacho kina motivate wachezaji ulikuwa ni idadi ya washabiki wanapoingia uwanjani. Kwa hiyo kwa kuwepo walioruhusiwa hao 35,000, kama watajaa 35,000, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kishathibitika kuwa na manufaa kwa timu na kuhamasisha wachezaji kuweza kupambana na kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wameshaki experience, ndio sababu amekuwa akisisitiza, kwa sababu hata timu nyingine huwa zikija zikuta washabiki wengi, mara nyingi huwa zinakuwa na pressure kutokana na idadi ya washabiki ambao huwa wana motivate mpinzani kuliko wewe. Na asante bwana.